Uwepo wa hofu mbaya ni ishara ya uwepo wa mazingira yasiyokuwa rafiki katika moyo wa mtu, mazingira yanayomzunguka, ikiwa ni pamoja na wale ambao yuko nao. Na ninaposema katika maisha yetu, maana yake ya kiroho, kiakili na kimwili. Kwa hiyo tunazungumza kwamba hofu mbaya inaweza ikatawala hayo maeneo yote, kiroho, kimwili na kiakili. Ningependa tu kusema hofu mbaya ni ile hofu inayoua imani ya kufanya jambo kama ilivyokuwa inatakiwa kufanya. Na kwa sababu tumekwisha kuona kwamba ni hofu inayoathiri roho, mwili na akili, kwa hiyo utendaji wa mtu kimwili unaweza uka paralyze, lakini pia utendaji wa mtu kiroho unaweza uka paralyze pia. Na ndio maana nikatumia neno kwamba hofu mbaya inaua imani ya kufanya au uwezo au kusudio au nia ya kufanya kitu fulani.